Baada ya kutoka kwenye mchezo wa hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika, hivi sasa macho na masikio ya mashabiki na wapenda soka yapo kuelekea kwenye mchezo kati ya Namungo Football Club dhidi ya Wananchi Young Africans, mchezo ambao unatarajia kufanyika siku ya kesho katika dimba la Majaliwa Stadium huko mkoani Lindi wilayani Ruangwa. Mchezo utafanyika siku ya kesho na mwenyeji Namungo akimkaribisha mgeni ambaye ni Wananchi Young Africans. Wote tunatambua kwamba Wananchi Young Africans imekuwa na mwendelezo mbovu wa matokeo, kwa sababu tunatambua wameweza kupoteza michezo mitatu mfululizo, michezo miwili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia mchezo mmoja wa hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Maunga Junior niko hapa kuhakikisha kwamba nakuletea michezo mbalimbali ambayo klabu ya Namungo Football Club iliweza kucheza na Wananchi Young Africans na matokeo yalikuwaje, basi yote utayapata hapa hapa. Lakini kabla sijaanza kuletea michezo mbalimbali ambayo klabu ya wauaji wa kusini Namungo dhidi ya Wananchi Young Africans, sasa nikupitishe kwenye msimamo namna ulivyo mpaka kufika hivi sasa, kwa sababu tunatambua kwamba mechi mbalimbali zinafanyika. Labda ulikuwa ufahamu kwamba kwenye msimamo wa ligi nani uko juu na nani uko chini. Basi ngoja nikupitishe kwanza kwenye msimamo, afu then tukaangalie michezo mbalimbali ambapo klabu ya Namungo waliweza kukutana na Wananchi Young Africans na matokeo yalikuwaje, basi utayapata hapa hapa. Msimamo wa ligi upo kama ufuatavyo. Namba 1 pale juu yuko mnyama Simba akiwa na alama zake 28, lakini namba 2 yuko Azam FC akiwa na alama zake 27 na amecheza michezo 12. Wananchi Young Africans huyu amecheza michezo 10, ana alama 24, yuko nafasi ya tatu. Nafasi ya 4 yuko Singida, yeye ana alama zake 24. Young Africans na Singida wao wamefanana kwa point na maana alama, lakini isipokuwa utenganifu tu wa zile herufi zao ndio ambacho kimetenganisha. Lakini namba 5 yupo Tabora United ana alama 18. Namba 6 wapo Fountain Gate akiwa na alama 17. Nambari 7 wako Mashujaa FC, wao wana alama 16. Nambari 8 Dodoma Jiji akiwa na alama 16. Namba 9 wana Kino Boys KMC wakiwa na alama 14. Lakini nambari 10 wapo JKT Tanzania wamecheza michezo 10 na alama 13. Nambari 11 wapo Coastal Union wana alama 13. Nambari 12 wako Tanzania Prison wana alama 10. Lakini Namungo ambao kesho wana kibarua kizito dhidi ya Wananchi Young Africans wao wana alama 9, wako nafasi ya 13. Nafasi ya 14 wapo Kagera Sugar wana alama zao 8. Nafasi ya 15 wako Pamba Jiji wana alama 8 na Ken Gold FC wamecheza michezo 12 na alama zao 6. Huo ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka kufika hivi sasa. Na hivi sasa tu tukaangalie michezo 6 ya mwisho ambayo kikosi cha Wananchi Young Africans waliweza kumenyana ama kuvaana dhidi ya Namungo FC. Mchezo tunaanzia na pale tu mchezo wa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2021, Namungo akiwa mwenyeji dhidi ya Wananchi Young Africans, lakini dakika 90 zikaamuliwa kwa kugawana alama, manake Namungo wakapata alama 1 na Wananchi Young Africans wakapata alama 1. Walitoka kwa idadi ya magoli 1-1, goli la Namungo likifungwa na Obrey Chorwa Chirwa, lakini kwa upande wa Young Africans goli likifungwa na Saido Ntibazonkiza kipindi hicho mwaka 2021. Mchezo mwingine ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2022, na hapa Wananchi Young Africans wakaibuka kidedea kwa mabao 2 na Namungo akapata goli 1. Dakika 90 zikamalizika, Wananchi wakaondoka na alama 3 muhimu. Hapa Young Africans ndiye alikuwa mwenyeji. Tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2022 kikapigwa tena, na hapa Namungo akiwa ni mwenyeji akakubali kichapo cha mabao 2-0. Wakakubali kichapo, Wananchi wakaondoka na alama zote 3 wakiwa wao ni wageni. Lakini tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2023 pia Namungo akakubali tena kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Wananchi Young Africans. Hapa Wananchi Young Africans wao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2023 Wananchi Yanga dhidi ya Namungo. Namungo pia wakubali kichapo cha goli 1-0, na hapa bado kichapo kinaendelea kweli kweli. Lakini mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024, hapa Namungo alikubali kichapo cha chuma 3-1 dhidi ya Wananchi Young Africans.
Siku ya kesho wananchi Young Africans wanapo kwenye kibarua kizito kweli kweli, kwa sababu wamepoteza michezo mitatu mfululizo na wanaenda kukutana na Namungo FC. Kwa hiyo mpaka kufika hapo hivi sasa hiyo michezo sita inaweza kujieleza hivyo, lakini katika michezo sita yote Namungo ameweza kuvuna alama moja pekee. Unaweza kuona namna gani Young Africans huwa na mchezo bora ama huwa anachukua alama zote tatu mbele ya wauaji wa kusini. Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitaamua katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunatambua mabadiliko ya makocha mbalimbali yameweza kufanyika. Wachezaji ambao walikuwa wanacheza katika misimu iliyopita sio hao ambao wapo kwenye msimu huu. Kwa hiyo lote linaweza kutokea. Huku Namungo ametoka kupoteza michezo miwili mfululizo, amepoteza dhidi ya KMC, akapoteza dhidi ya Mashujaa. Aenda kukutana na wananchi Young Africans ambao wao wametoka kupoteza michezo mitatu mfululizo, michezo miwili ikiwa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini mchezo mmoja wa klabu bingwa barani Afrika. Ngoja nikupitishe kwamba Namungo mpaka kufika hivi sasa yeye amepoteza michezo mingapi na ameshinda michezo mingapi na yupo nafasi ya ngapi, kiachana kule ambako nimekupitisha kwamba Namungo mpaka kufika hivi sasa yeye michezo jumla ambao amecheza michezo 11, ameshinda michezo mitatu pekee na amepoteza michezo 8. Ana alama zake 9 kama nilivyokuambia, na yuko katika nafasi ya 13 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Lakini kwa upande wa wapinzani wake wananchi Young Africans, wao wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 8, kupoteza michezo miwili, hawajapata draw, wana alama zao 24, wako nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Katika hizo rekodi ambazo nimekushushia hapo, unaweza kuniambia kwamba nini kinaweza kutokea Namungo aenda kukutana na klabu ya wananchi Young Africans ambayo ipo kwenye pressure kubwa kweli kweli, timu ambayo imetoka kupoteza michezo mitatu mfululizo, timu ina pressure, mashabiki wanataka kupata matokeo. Unaweza kutuandikia komenti yako hapo chini kwamba nini kifanyike au una matumaini gani katika mchezo wa siku ya kesho ambao wananchi wao wapo ugenini. Ninavyoongea na wewe hivi sasa, wananchi wao wako Ruangwa, Lindi, na mashabiki mbalimbali. Meneja habari na mawasiliano wa kikosi hiko anaendelea kuwapa motisha ama kuwaomba wananchi waweze kujitokeza kwa wingi wakaisapoti timu yao ya Yanga Sports Club katika mchezo huo, kwa sababu tunatambua maneno yamekuwa mengi, kila mtu akizungumza lake, wengine wakisema hili na kila mtu akizungumza lake, lakini huu ni mchezo wa soka, lolote linaweza kutokea kwa wakati wowote, ila kikubwa ni wachezaji tu wa wananchi Young Africans wajitathmini kutokana na hiki kitu ambacho wanapitia sasa hivi. Tunatambua kwamba michezo mitatu mfululizo sio jambo la kawaida na lazima pressure iwe kubwa kweli kweli. Bila shaka mashabiki wanavyozungumza wao inakuwa message send and delivery. Bila shaka na wao wanatumia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo bila shaka taarifa zinawafikia namna gani mashabiki jinsi wanavyoteseka juu ya matokeo ambayo yanapatikana. Mimi ni Maunga Junior, ukinikosa hapa unanipata pale Instagram, natumia official Maunga Junior. Nikutakia ufuatiliaji mwema wa vipindi vingine kutokea hapa Mpenja TV. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment, ila mimi napewa nguvu na maji ya GSM. Boss kasema tukate kiu na maji ya GSM. Popote pale ambapo unaliona duka la Mangi, basi fika hapo mwambie Maunga Junior ameniambia nipatie maji ya GSM. Haya maji yana balaa kuliko hata hilo balaa lenyewe. Lakini bila kusahau Energy Boost. Ukijisikia unakaa unyonge unyonge tu, fika kwa Mangi vile vile mwambie bwana nipatie kwanza energy na Boost. Fika pale piga fundo lako kama tatu hivi, alafu sikilizia muda mchache utakuja kunipatia majibu. Bye bye. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa Mpenja TV. Hapa sisi tunazungumza michezo. Bye bye.